Naomba kukushukuru sana wewe pamoja na timu yako kwa kuja kututembelea hapa Wizara ya Fedha inakuja Tanzania. Lakini kubwa zaidi, kwa niaba ya Wizara ya Fedha na kwa niaba ya serikali, tunaishukuru sana Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ushirikiano wake na nchi yetu kwenye miradi ya maendeleo. Hatuwezi tukataja hatua ya maendeleo ambayo Tanzania imepiga bila kuitaja Benki ya Maendeleo ya Afrika. Tumeshirikiana nanyi vizuri sana kwenye maeneo ya miundombinu, maeneo ya nishati, na hata leo tumekuwa na mjadala mzuri, maeneo ya kilimo na maji. Tunashukuru hivi karibuni tumefikia hatua nzuri kuhusu financing ya mradi wa reli, mradi wa kikanda, ambapo uko hatua za mwisho na huenda tukasaini ndani ya mwezi huu. Tuna mradi wa ukiongezea nguvu benki ya wakulima TADB ambayo na yenyewe huenda tukasaini mwezi huu huu. Pokea pongezi hizo kwa niaba ya serikali. Na haya yote ambayo Benki ya Maendeleo ya Afrika inafanya yako sambamba kabisa na maono ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Kwenye miundombinu ni moja ya kipaumbele chake na miradi ya kielelezo. Kwenye nishati ni moja ya kipaumbele chake, kwa sababu katika nia yake ya kujenga viwanda na kutengeneza ajira kwa vijana, moja ya nguzo muhimu ya kufanya hivyo ni nishati ya uhakika kwa ajili ya kusukuma uwekezaji na nishati ya uhakika kwa ajili ya wananchi wote kupata nishati. Hii ni kizazi kinachotaka nishati ya umeme. Kwa hiyo hilo ni moja ya eneo ambalo ni la kipaumbele. Hivyo hivyo kwenye maji pamoja na kilimo ambacho ni moja ya eneo linaloajiri watu wengi sana hapa Tanzania. Tulisha saini Kakono, tulisha saini Malagarasi, na sasa tumeongea vizuri kwenye upande wa nishati safi ya kupikia ambalo na lenyewe ni moja ya kipaumbele. Rais wetu ni champion, ni kiongozi wa kidunia kwenye haya mambo ya nishati safi ya kupikia. Sasa tumeongea vizuri jambo hilo, na hata nchi zingine alipotoa kauli yake walionyesha kumuunga mkono na benki ilionyesha kumuunga mkono.
Which caused a delay in the preparation of the project and timely.
Kwa hiyo hilo na lenyewe tunashukuru sana. Timu zetu za wataalamu ziendelee kufanyia kazi kwa haraka ili kuweza kuona ni namna gani tunaweza tukaharakisha matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Your
Mimi nataka kushukuru sana Waziri Nchemba kwa ukaribisho mwema sana. Tumeongea mambo mengi ya ambayo yanahusu uendelezaji wa nchi ya Tanzania na ushirika wetu kati ya Benki ya Maendeleo ya Afrika na nchi ya Tanzania. Tumeongea kuhusu miradi kadhaa ambayo inaendelea zikiwamo miradi ya Malagarasi, Kakono na zinginezo ambazo already tumefanya ambao tumesign. Kwa sasa tunaendelea kupangilia ambazo kufanya mipangilio vile zitakuja kusaidia nchi ya Tanzania. Tumeongea kuhusu mambo ya clean cooking ama kawi safi ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu anatilia maanani sana na amekuwa kielelezo dunia nzima kuhusu hiyo mradi, na tumesema kama Benki ya Maendeleo ya Afrika tutamuunga mkono Rais Samia Suluhu katika hiyo jadala ili hapa Afrika, hapa Tanzania, hiyo mambo ya kawi safi Iendelee zaidi ili ambao watu tuna watu 600,000 kwa Afrika wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa hiyo kawi safi. Kwa hivyo ni jambo la muhimu na nimeona ni vizuri sana vile Tanzania inachukua kuwa katika mstari wa mbele wa kukuwa na kawi safi.